Tukawa tunaomba, akaniambia wakati mwingine tunaweza vyote vikaenda sawa, lakini kama ilivyotokea kwa Danieli, kukaweko na kitu kinachoitwa mkuu wa Uajemi aliyekuja kumpinga Gabriel akiwa analeta yale majibu ya jambo lile alikuwa anaomba Danieli. Akasema wakati mwingine tumekutana na nguvu ya upinzani. Mmenielewa vizuri? Na Mungu akaniambia watu wote waliofanikiwa kushinda nguvu ya upinzani na kuiangamiza kabisa kabisa katika maeneo mbalimbali ya maisha yao ni wale ambao pia wamejifunza kuomba maombi ya muda mrefu. Haleluya! Kwa hiyo, kwa maneno mengine, nataka kesho tutaomba vitu viwili. Kitu cha kwanza, tutaomba Mungu kila mmoja kumpa stamina ya kuomba maombi marefu. Maombi marefu ni kinyume cha kukata tamaa. Mara nyingi watu wanaomba, halafu kiona mambo kidogo yanaendelea kuwa magumu kwa kipindi fulani, anasema jamani, mimi nimechoka kuomba. Tutakwenda pamoja, nimechoka kuomba. Akishasema nimechoka kuomba, anatafuta watu fulani wamwombee, bado anagundua nao hawamwombei kama alivyokuwa anataka wamwombee, bado nakuta amekata tamaa mtu, na alafu ngome ile imebaki pale pale. Anaweza kubaki kwenye wokovu, lakini ile ngome nayo imebaki inatembea naye ndani ya wokovu huo huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna siri ya kuomba na kuendelea kuomba. Kuna baadhi ya mambo ukiyaona ujue yanakutaka uombe zaidi ya unavyoomba, na muda wa kuomba uongezeke kuliko unavyoomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo tutaomba jambo hilo kama jambo la kwanza, ile stamina, neema ya kuomba na stamina ya kuomba muda mrefu, tuanze kuwa nayo kuanzia mwezi huu na maisha yote. Haleluya. Jambo lingine nimesema ni kuondoa, kung'oa ile nguvu yenyewe ya upinzani. Haleluya. Hata katika situation tulizonazo sasa hivi na katika mambo ya tunayohusu, kuna mambo tumekuwa tuna face upinzani. Kesho tutakuwa tunashughulika na mambo hayo, na Mungu ataniambia kama tutaendelea siku mbili au tatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaendelea na jambo hilo. Kuna vitu vingine tunaviyeyusha hapa hapa ndani ya maombi haya kwa hizi siku mbili tatu zilizoko mbele yetu, vitayeyuka na tutaanza kuona wepesi umetokea. Haleluya, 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 haleluya. Tutaongozwa na haya maandiko yako hapa, Yohana sura ya 11 mstari wa 40 mpaka 44, lakini Marko pia sura ya 16 mstari wa kwanza na wa pili. Yohana sura ya 11 mstari wa 40 mpaka 44, lakini pia Marko sura ya 16 mstari wa kwanza na wa pili. Maandiko anasema, basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limeweka juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha na dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku nne. Yesu akamwambia, mimi sikuambia kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akiisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa amefungwa sanda miguuni na mkononi, na uso wake umefungwa leso. Na Yesu akamwambia, mfungueni mkamwache aende zake. Haleluya. Na katika Marko sura ya 16, hata Sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalene na Mariamu mama Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Hata alfajiri na mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini jua lilipoanza kuchomoza. Naomba nisome na mstari wa 3. Wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakaye kutuvingirishia lile jiwe mlangoni pa kaburi? Haleluya. Kuna mambo yameshasimama mbele yako kama jiwe, na nyakati za miaka yetu Kuna mambo tunataka, tunapanga kabisa mwaka huu nitafika level fulani, lakini tunajishtukia hatukufika. Kumbe hatugundui kuna mawe yanakuwepo, na mawe yale yanahitaji yaondolewe, na saa ingine hayaondolewi na wewe. Ndio maana katika maombi yetu ya zamu hii utakuwa unaomba pia Mungu akuinulie watu. Kuna mambo mengine jiwe linaondolewa na watu, Mungu anakuinulia. Kuna watu nakuinulia uchumi wako unakwenda level nyingine. Kuna watu Mungu anakuinulia huduma yako inaenda level nyingine. Kuna watu Mungu anakuinulia mambo kadha wa kadha yanatokea kwa sababu Mungu amekuinulia. Ukienda, nani atatuondolea? Kuna wakati mwingine Mungu anatuma watu waje wakuondolee jiwe, na Mungu atakufanyia connection kwa jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Kuna wakati unatafuta kazi huwezi kupata, kumbe kuna jiwe na Mungu anakuinulia mtu siku moja, mtu mmoja anatokea tu na kazi unapata. Tumekwenda pamoja, amen. Tutaomba katika uelekeo huo na tutamwona Bwana. Tutaanza kesho, Mungu akitaka tuendelee zaidi ya kesho, tutaendelea kwa kadri ambavyo Mungu atatupa neema ya kutuambia sasa imetosha, twende agenda nyingine. Amen. Mungu awabariki sana.